Mimi na management yangu tunafuata hizo protocols. Tuna watu on ground. Una vizuri bwana, kama UK wapi wapi, na watu on ground yani. Una vizuri bwana. Hapa wanasheria wetu sio bwana kama sisi, kwa mfano kama sisi tuna wanasheria kama wawili hivi.
Mm.
Vizuri bwana. Hujui sheria pia ya kawaida ni tofauti na sheria ya ki entertainment.
Okay.
Kwa sisi tuna entertainment lawyer na tuna lawyer mwingine wa kawaida kama ambavyo tunavyojua. Vizuri bwana. Mwingine ya entertainment, lawyer wetu wa kawaida hawezi kuelewa kuna baadhi ya vitu. Lakini huyu entertainment lawyer wetu anajua hivi vitu, ana deal navyo vitu kama hivi, umeona bwana. Lakini tuna watu wa marketing, umeona vizuri bwana, wamesoma kabisa, umeona vizuri bwana, wamehitimu tena wengine baadhi yao tuna kama wanne, tena wengine wamehitimu hapa hapa vyuo vikuu vya hapa, vizuri bwana.
Safi safi safi.
Kwa tunajaribu kuonyesha kwamba bado sisi tunaweza tukatumiana na tukaenda mbali kama hivyo. Yes.
Sawa. Watu walikuwa wanazungumza kuhusiana na uelewa wa producers katika kupata pesa yao kwenye hizi digital platforms, kwa sababu zamani kwa inavyosemekana ilikuwa tukishafanya kazi tunalipana, kila mtu anapita kushoto, lakini siku hizi tumeingia kwenye ile dunia ambayo wenzetu walianza zamani kidogo, ile ya kwamba tunafanya kazi, tunakaa, tunasainiana mikataba na kila mtu ananufaika na kile ambacho anachokifanya. Uelewa kwa producers Bongo upoje na vipi mnaenda na kasi ya teknolojia kwa sasa?
Sio tunaenda, naweza kusema personal. Mimi napenda kuzungumzia personally. Mimi naenda na vile ambavyo inatakikana kwenda, ndio maana hujawahi kunisikia mimi nikicomplain as a producer. Nimecomplain kwamba bwana mimi silipwi au vipi au vipi? Hapana, nashukuru Mungu nina revenue zangu nazipokea vizuri vizuri bana, muda mrefu tu yani, na niko signed under publishing company kubwa kabisa na collect revenue zangu, so me I can't complain honestly. Yes, na kuna maproducer wengine tayari washaamka akili pia, na wao pia wamesainiwa kwenye publishing company na wana collect revenue zao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nipo kwenye publishing society muda mrefu sana. Unaona vizuri bwana. Kwa kazi yangu yote nikifanya mimi langu naiona, nashukuru Mungu. Yes.
Kuna hili swala la ni nini, ni kitivo cha mtozi, kivunge cha mtozi, kivunge cha mtozi, kwa maana ya kwamba wimbo sound ya taifa, wanasema ni sound ya taifa. Nataka nijue kibiashara, kujifunga kwenye sound moja kuna athari gani kama ikitokea, lakini pia kuna athari zote, hasi na chanya, faida na hasara, ili kwa watu ambao wanaendelea kupambania hili swala wawe na tahadhari, kwa sababu nyinyi ndo producers wenyewe mnajibu rasmi kuliko mimi ambaye nazungumza kama mtangazaji.
Nazipongeza juhudi zinazofanywa kwa makusudi kabisa na serikali yetu kwenye kutafuta sound ya Tanzania. Mara vizuri bwana, na hata wiki mbili zimepita nilimtembelea katibu Dr. Mapana pale Basata, akanisikilizisha nini sound, nikamwambia hizi nzuri, nikampa njia kwa sababu alisema soon watataka kuzilaunch. Nikampa njia kadhaa, nikamshauri bwana mheshimiwa, hapa tukifanya hivi tukifanya hivi, tujaribu kuchukua hizi sound pia tukawapa producers kadhaa ambao mimi nawajua Nigeria, wapi, producer wakubwa wakubwa, itasaidia. Lakini pia hatutakiwi kushikia bango kwamba yani ni lazima tutumie hivi vitu yani. Vizuri bwana, kwa sababu muziki ni mkubwa na tunajua market inataka vitu tofauti tofauti. Vizuri bwana. Yani usitake kuniambia kwamba sasa hivi ukienda gengeni inauzwa maembe peke yake au machungwa peke yake, you get it. Kuna machungwa, kuna maembe, kuna ndimu, kuna ndizi, kuna kila kitu. Kwa acha muziki au sound yetu iwe kama sehemu ya uchaguzi wa producer kwenye yeye kutafuta sound na vitu kama hivyo. Pengine labda tunaweza tuka elevate hiyo sound ambayo imepatikana sasa hizi, tukachanganya na vitu fulani, mama piano, tukachanganya sijui na nini, tukapata kitu kingine ambacho kinaeleweka kabisa. You get it? Kwa sababu tunajua Sisi tunataka kutumia hii sound yetu kwa sababu tunaona tuna sababu ya kuwa na sound yetu kama identity. Wala uzuri bwana, kwamba inabidi tuwe na identity, lakini hiyo identity kweli ni identity ambayo inaweza kutufaa? Hilo ndo swali. Je, ni identity ambayo inaweza kuwa reasonable kuipeleka kwenye market? Ni identity ambayo itatuletea heshima au ni kwa sababu tu tunataka kuwa na identity? You get it? Kwa hiyo yes, inabidi tukae, tutulize akili, tuangalie kweli, tusikurupuke kwa sababu tunataka tuwe na sound yetu. Tutulize akili, na kuna muda mwingine mimi naweza nikakwambia kabisa sound haitafutwi yani. Yani sound haitafutwi kwa maana ya kwamba yani kama hit song. Juu hit song unaweza wewe kama mimi kwa level yangu ambayo sasa hivi nipo, kutengeneza hit song ni guarantee. You get it? Lakini kutengeneza hit song, kwa sababu hit song pia zinatofautiana ukubwa. Mega hits, yes. Kuna muda haiji kila muda. Kuna muda inakuja kutokana na nature ya mazingira na vitu kama hivyo. Kwa point yangu ni kwamba hii identity ya sound ya Bongo, kuna mtu, unashangaa yani pengine labda mtoto wangu Leon ndo akaja siku moja akatengeneza sound, watu wakashangaa kwamba hii imetokea wapi, mbona hii inaweza kuwa kama identity ya taifa letu, wote tukakubaliana. Lakini sio tu kwa kutengeneza purposely kabisa kwamba hebu twende huku tuchukue hichi, tufanye hichi, tufanye hichi. Yani ni mimi na sio si dharau juhudi zinazofanywa, na appreciate na najua umuhimu wanachokitafuta, lakini nachokiongelea kwamba yani sound ikifika kupata identity ya sound yetu, kila mtu hatamuuliza mtu yani. Yani utaona kwamba mimi nimekubali kwamba hii ndio sound yetu, na wewe utakubali, na wewe utakubali, na kila mtu atakubali. Na itakuwa ni sound nzuri kwa sababu kwanza ili mimi na wewe tuipende, maana ishafanyika, ishaenda kwenye market, isha disturb kidogo, ushaona kwamba kumbe hii ni kitu ambacho tunaweza tukatumia kama sound yetu. Mimi nataka vitu kama hivyo. Mimi naona kama hivyo ni vitu genuine yani. Vimekuja yani. Lazima Bwana Mungu mwenyewe katoa kwamba okay, lakini sio kwa kutafuta kwamba bwana twende huku, chukua hii, chukua hii, chukua manyanga haya, fanya hivi, kwa itakuwaje hii? Yani mimi hiyo si appreciate kimimi. Yani I mean sikubali kama kweli hiyo inaweza kuwa ndo sound yetu kabisa yani. Mimi na imani hiyo inaweza kuwa sound ambayo inaweza kutufanya tupate sound yetu. Yani hiyo inaweza kuwa njia ya kupita yani. Kama ni wao wametengeneza barabara nzuri ya sisi kutengeneza sound yetu kupitia hivyo yani. Yes.
Mara zote tumekuwa tukiamini kwamba uwepo wa tuzo unatusaidia sana kwenye biashara yetu. Watu wanapanda value. Ambaye alikuwa analipwa show milioni 3 ataanza kulipwa show milioni 5, 6 na 7. Lakini pia producers mara nyingi tumekuwa tunaona kipengele ambacho mnakuwa nyinyi kwa Tanzania, hususan tuzo zetu za ndani, kimekuwa kikinyoshewa sana vidole, tofauti na wasanii. Mbona Abba hayupo? Imekuwaje? Sikilizeni tuambieni. Yaani kweli Abba akatengeneza hit song hizo na zinatajwa. Ila ukiuliza upande wa pili inaonekana ni kama tumekuwa pia hatuna utaratibu wa kufata vile ambavyo watu wanaweka utaratibu tu kwamba tuzo zetu sisi tutafanya hivi ili tuzipate. Kama Grammy lazima Academy ikae, lazima pia u propose kazi ambazo unataka ziwepo pale. Bongo imekuwa ni ngumu sana. Nataka uniambie maeneo yote haya mawili tunafanyaje, kwa sababu inaonekana biashara imekuwa ikiathirika sana katika maamuzi yanayochukuliwa kipindi kama hiki.
Mimi nadhani tu kuna ifike muda tuheshimu tu maamuzi ya hizi cabinet ambazo zinakaa kuamua. Ijapokuwa mimi naamini kwamba yani mapungufu ambayo yalikuwepo mwaka juzi kwenye tuzo, I mean mwaka jana kwenye tuzo, sio mapungufu ambayo yapo kwenye tuzo za mwaka huu. Na pia naamini mapungufu ya tuzo za mwaka huu sio pengine mapungufu ambayo yatakuwepo kwenye tuzo za mwaka kesho. Kwa as the days goes, mimi naamini kwamba watakuwa wanajifunza taratibu taratibu yani. Umeona eh? Lakini pia tusiache kuwakosoa, lakini kuwakosoa in a very polite way. Unajua mtu ukimkosoa au kuna mtukana hawezi kujifunza. Anaona kama vile wewe hujataka kumkosoa bali ulikuwa unataka kumkashifu. Lakini ukimkosoa kwa njia nzuri, manake atalichukua kama funzo, atalifanya atafanya Marekebisho, next time hakutakuwa na shida. Kwa hiyo kitu ambacho najaribu kusema ni kwamba kweli mapungufu yapo, lakini inabidi mapungufu ni sehemu ya kujifunza, kwa sababu hichi kitu ndio kitu kimeanzishwa fresh. Umeona, na ndio kwa mara ya kwanza kimekuwa kinaongozwa na serikali. Tunajua mara zote wadau wa muziki ndio walikuwa wanakiongoza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukipe muda, nadhani kitaenda sehemu, kutakuwa kuna malalamiko kama ambayo sasa hivi yapo. Yes.
Na pia in a very polite way kama ambavyo unavyozungumza, unamwambia nini au unawaambia nini wasanii ambao wanasema sisi hatushiriki tuzo? Ushaelewa eh? Kutokana na namna ambavyo tunaviona zinavyoendeshwa, lakini pia kutokana na nafasi yangu mi naona hapana bana, mi sishiriki tuzo, washiriki wengine. Unazungumza nini in a very polite way?
Unajua, sijui niseme vipi, lakini si busara kujitoa kwenye tuzo. Yaani ibaki tu kwa hivyo kwamba sio busara kujitoa kwenye tuzo. Lakini pengine huwezi kujua kwa nini mtu anajitoa. Wengine anaweza kuonyesha picha ya kwamba nyinyi hamjui kuchagua, lakini kumbe moyoni kwamba mimi bwana sijafanya kazi nyingi mwaka huu, nisije nikaumbuka nisiwepo kwenye tuzo. Kwa pengine dhamira yake ya nje ni tofauti na dhamira ya ndani, ndio maana amejitoa. Kwa kila mtu ana sababu yake, lakini sio busara. Unajua wanasema muungwana akivuliwa nguo huchutama asimami. Kwa hiyo kujitoa ni ukosefu wa adabu na kushindwa kuheshimu walioandaa hizo tuzo. La vizuri bana, mimi ndo nachukulia kama hivyo.
Kwa namna ambavyo unavyoona ushindani nje ya Afrika, Master J, unaona ambacho unakizungumza sasa hivi kwamba you guys mnafanya kazi nzuri, mna compete vizuri ndani ya Tanzania, lakini nje ya Afrika tunatiatia huruma na hata mziki hautupi kile ambacho tunataka kukipata, na watu na kuna vijana wanakurupuka nao wanabishana na Master J, wanabishana naye. Ila unadhani kwa unavyoona na kwa mipango ambayo ipo kama ambavyo ulivyozungumza kwako, unahisi tukienda hivyo ambavyo mnavyoanza, ni lini unaona tunakuwa na sisi tunajaza ma O2 Arena, tunamwona Marioo pale kapiga kijiji, mzee wangu, ushanielewa? Yaani mtoto platform huyu hapa kawakalisha New York pale.
We still have a long way to go. We still have a long, long way to go kwa sababu nadhani bado hatujajua yani nini kinatupasa kufanya ili kwenda huko. Tunahitaji muda wa kujifunza bado. Yaani hicho ndio kitu ambacho mimi naweza kusema. Tunahitaji muda wa kujifunza ili tuone namna gani tunaweza kufika huko, lakini huko ni mbali sana yani. Na kama hatusikilizi vizuri na kujifunza hatutoenda kabisa yani. Hakuna mtu ambaye anaweza kufika tena. Inabidi tutulize akili zetu, tukubali kukosolewa, tukubali kujifunza, tukubali kupokea ukweli. Unajua kuna muda mwingine ukweli unauma sana. Kuna namna ambavyo wewe kama sio mwelewa huwezi kupokea ukweli katika namna ya kukujenga. Utapokea ukweli ukiwa unajua ni ukweli, lakini wewe hutaki kukubali kama ukweli. Sasa ukikataa kama huo ni ukweli, kuna namna wewe unashindwa kujifunza hapo yani. Kwamba Mr. Unajua zile ukiambiwa ukweli unabisha. Kwa hiyo tutulie, tujifunze, tukubali hali halisi kwamba tuna safari ndefu ya kwenda na kuna vitu vya kujifunza ili kufika huko tunapotaka kufika. Kuna vitu ambavyo vinatupasa sisi kufanya ili kufika. Tuvijue ni vitu gani na tujaribu kuanza kupractice taratibu taratibu ili tufungue hiyo milango ya huko. Yes.
Kwa nini umemzawadia ili sasa la kizushi ile? Kwa nini umemzawadia platform gari?
Kwa sababu nimetaka kumuonyesha kwamba mimi au sisi kama management tunaamini katika yeye. Kwa tunawekeza kwa sababu tunaamini katika yeye. Sasa kama sisi tunamwamini yeye, inabidi ajiamini mara 10 ya sisi tunavyomwamini. Kwa hiyo inabidi atuonyeshe namna ambavyo anaweza kudeliver. Yes.
Uhusiano hizi ndio watu wanaweza wakaacha kusikiza vitu vya msingi wakasikia wakaenda kupost hivi vitu. Kwa ni serious na tunachokiongea kibiashara. Uhusiano wa Marioo na Paula kwanza unasaidia, lakini pia hilo ni swala, ni sehemu A. Sehemu B, unadhani tangu Marioo ameingia kwenye haya mahusiano kinidhamu anapungua au anaongezeka?
Mimi nadhani mahusiano yamekaa sana kwenye upande wake wa yeye maisha personal. Unaelewa vizuri. Marioo ni kijana ambaye kila siku anajifunza kwenye maisha na maisha, kwenye maisha ya kawaida na maisha ya kimapenzi.
Kwa nadhani sasa hivi ipo kwenye ungo ya yeye kuanza kujifunza namna gani inabidi awe mkaka ambaye anatokea vizuri mbele ya I mean, mkaka ambaye anaonekana yupo kwenye mapenzi na yupo kwenye biashara. Kwa namna gani ambavyo inabidi aji position kwenye biashara yake isiharibu mapenzi, na namna gani ajiposition kwenye mapenzi yake isiharibu biashara yake. Kwa sasa hivi nadhani yupo kwenye kipindi cha yeye kujifunza. Umeona bwana, na mimi naona haiathiri chochote. Itafikia wakati kila kitu kitakuwa poa kama ambavyo tunajua. So mimi sioni kama inaathiri chochote.
Abba, swali letu la mwisho, tunataka utuambie wewe unavyoijua maana ya Bongo Flava.
Maana ya Bongo Flava yani ni flavor za bongo. Yani iko very clear. Ni flavor za bongo. Ladha za kinyumbani sasa, unaona vizuri. Ni ladha gani ndo tunasikia mabongo flavor, tuna muziki tunaita bongo flavor kwa sababu ni muziki ambao tumetohoa vitu kutoka kwenye muziki ya watu, tumetengeneza vitu vyetu, kwa imeleta sound mpya.
Abba, nataka utuambie kuhusiana na kitu gani ambacho wewe unataka kuwashauri wadau, watu wenye label wanataka kuja kuinvest kwenye hii biashara. Kunao wasanii wana struggle kila siku, wajui wanafanyaje kufika ambapo mpo nyinyi leo. Iwe kama sehemu unatutolea ya ndani kule unatupa. Nini tufanye ili at least tufanye kitu mbele ya watu na tupewe pia hela?
Niliongea pia hivi last time kwamba kwanza kabisa you have to believe in yourself, kwa sababu kama wewe hauamini kwenye wewe, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuja kuamini kwenye wewe. Kwa hiyo kuna namna ambavyo usifanye kitu kwa sababu umekuwa charged na mtu, yani mtu amekusifia kwa wewe ndio unafanya kwa sababu umesifiwa. Usitegemee sifa kutoka kwa mtu ili ufanye kitu. La vizuri bwana. Kuna muda mwingine yani inabidi ufanye vitu vyako mwenyewe kwa sababu ukitegemea kusifiwa kuna muda mwingine hausifiwi. La vizuri bwana, kwa sababu pengine ukubwa wa jambo ambalo liko ndani yako wote ambao wanakuzunguka ni wadogo kuliona. Kwa kuna namna ambavyo inabidi wewe mwenyewe ujione mkubwa kabla watu wengine hawajakuona mkubwa. Unaelewa vizuri. Kuna wengine wanaweza kushangaa wanasifiwa kwa sababu labda wewe ukaona kama kwa maana hawa wakubwa kushinda mimi. Kumbe pengine hawa wanasifiwa kwa sababu hawa wanawasifia wana level sawa ya maono, na ndio maana wao wameona kama wao ni wakubwa, lakini kumbe wewe kitu chako ni kikubwa kuliko wao ambavyo wanaweza kuona, ndio maana hawaoni ukubwa wako. So kuna namna ambavyo inabidi upush so hard kufanya ambacho unadhani wewe huyo ndo wewe. Unaona vizuri bwana, kuna namna ukibadilisha njia yako kumfuata mwingine unapoteza maana ya wewe kuwa wewe kwenye njia zako. So hicho ndio kitu ambacho mimi naweza nikawaambia watu, lakini pia tupende kufanya vitu nje ya box. Mara zote mimi ninafanya vitu vangu, yani nikiona niko watu 200 tupo hapa and then watu 199 wanakimbia huku kwenda huku, mimi siwezi kukimbia kwanza, lazima nistuke niangalie kwa nini hawa wanakimbia huku, and then niende akili yangu itakaponiambia niende. Hata kama itanifaa niende huku peke yangu, watu wengine wamekimbia huku, mimi nitaenda akili yangu itakaponiambia niende, kwa sababu siwezi kujua kama hawa wote wanakimbia kwa sababu wao wameamua kukimbia huku au kwa sababu wameona kuna vitu, kuna watu wanakimbia kwa wote. Pengine labda mtu mmoja tu na akili yake mbovu amefuatwa na watu wote 198 wamemfuata. Kwa hao wote wameenda na akili ya mtu mmoja, mimi nimeenda na akili yangu. Kwa mara nyingi napenda kufanya vitu nje ya box. Sipendagi kufanya vitu kwa sababu watu wanafanya, kwa sababu naamini vitu ambavyo vina maisha makubwa vinakuwa unique. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mi napenda kuambia watu wasipende kurithi maneno. Kuna watu wanapenda sana kurithisha watu maneno kwamba unajua JR miayusho, and then mimi kabla sijakujua wewe kama ni miayusho tayari nishakuona ni miayusho.
Tayari nimekupunguzia huko huko.
Yes. Wala vizuri. Kwa hiyo kuna muda mwingine jaribu kufanya vitu kwa akili yako, jaribu kufanya vitu kwa moyo wako unavyokuambia, sio kwa sababu umesikia watu na vitu kama hivyo. Yeah.
E bana, hii ni documentary ambayo kama nilivyokuambia tutaitumia huko baadaye. Sisi tunaihifadhi kwa ajili ya kizazi kijacho.
Na leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 7 2023, ndo tumeifanya ya kwanza rasmi kabisa, tumeidocument na mshikaji wetu Abba Process, tuko naye hapa, tumepiga naye story nyingi sana na natumai utayafahamu makundi mengine. Tuko na video directors utakuja kuwasikiliza, lakini pia hadi mapromota ambao tumekuwa tukisikia siku hizi mapromota hawapo, tutawatafuta, tutaongea nao. Mimi naitwa Lwatan JR Junior kwa niaba ya timu nzima ya Maisha Remix, kwa maana ya na producer Blaze Ditila, Didi Diana Bandago, na kushukuru sana kwa wasaa wako. Till next time, stick where you are.